Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na mambo mazito bwana ambayo yametokea. Watu bwana wameweza kufunguka vitu mbalimbali baada ya bi mkubwa wa Isiaka Mtoro, mke mwenzake na Queen Darleen, kwa sababu Queen Darleen ni mdogo, Sabra ni mkubwa.
Okay. Queen Darleen ni mkubwa.
Kwa hiyo Sabra bwana ameweza kudondosha moja kati ya kitu kwenye akaunti yake Instagram, kwenye Insta story, na kusema kwamba sina mahusiano ya kuwatambia lakini napendwa. Sasa kama tunavyofahamu kwamba huyu mwanamke kidogo waga kuna hizi tetesi za kwamba yeye bwana anaonewa sana kwenye mapenzi yake.
Anaonewa. Okay.
Kwa maana yake sasa alivyosema hivi, maana yake ni kama vile sasa anapindisha ukweli.
Ya, ambao watu wanaofahamu.
So ambao watu wanaofahamu. So Juma Lokole akaja akasema kwamba kazi hiyo imeanza. Baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba kama yeye kaolewa na Mama B naye kaolewa, hakuna cha peke yake, cha peke yake kaburi tu. Anataka awe peke yake kwani yeye ni mchawi, maana hata huyo mchawi ana wanga na wenzie. Napita tu kwa kukimbia kidogo. Mama B ni nani huyu?
Mama B ndo Queen Darleen. Kwa sababu niliona
Siku hizi anajiita Mama B.
aliweza Mama Dangote baada ya kumposti alisema kwamba asante sana Bibi B. Umeona?
Eh?
Asante sana Bibi B. Yaani anamwambia sasa, yani baada ya kupostiwa na Mama Dangote akamuita Bibi B, maana yake ikaja kwa kama ni Bibi basi yeye ndo mama.
Eh. Mama B. Okay? So huyu hapa anakuja kwa kumwambia kwamba huyu Sabra anataka kuolewa peke yake.
Okay.
Anataka kuolewa peke yake. Kama yeye kaolewa basi na Mama B au Queen Darleen naye pia kaolewa.
Queen Darleen kaolewa.
Anasema hakuna cha peke yako, cha peke yako ni kaburi tu.
Okay.
Kwani unataka uwe peke yako kwani wewe mchawi?
Kwa hiyo hapo mwanamke
Huyu mwanamke naye anaonekana ni yeye ni nani, anaitwa Najma Mganga.
Najma Mganga. Da, sasa huyu Najma bana manake mke wa pili.
Anaonekana naye ameolewa mke wa pili.
Alafu yeye manake hata mume wake ikisemekana ana mchepuko fresh tu anajua haitaki, mimi sio wa kwangu peke yangu huyo mume wangu.
Sitakiwi kuwa peke yangu kwani mimi mchawi?
Kwani mimi mchawi? Huyu ni mzuri sana. Najma, nimekuelewa. Najma B inabidi nikucheki DM baadaye tuone tunafanyeje.
Kunaweza kwamba anajikaza tu ila anaumia. Ukiwenza huu sitaki, kwamba siutaki kabisa, bora nife bila ndoa, sitaki.
Da, kuna watu na misimamo.
Kwamba anajikaza tu lakini ukiwenza huu.
Anaumia. Changamoto. Kwa manake yeye hawezi, hataki kuolewa, bora afe bila kuolewa, lakini sio kwenda kwenye ukewenza.
Anasema bora afe bila ndoa.
Je, akiolewa afu baadaye mume wake akawa mke wa pili anajikataa?
Anajikataa.
Hatari sana.
Anajikataa.
Ni baadhi ya watu ambao wana roho za Kiyahudi, eh? Zee, wengine wako ni gumu sana.
Hao watu hao waisha kufa kwenye vita ya maji maji. Kuna sasa kwamba the way mnavyosema unafikiri yeye ndo kaingilia ndoa ya mtu, kwamba dada wa watu mmemuingilia, dada wa watu mmemuingilia ndoa yake, alafu nyie ndo mnamwataki.
Okay.
Sio sawa kabisa. Hebu jaribuni kuvaa viatu vyake. Ingekuwa nyie mngeweza kweli? Au mnaleta tu shabiki mandazi tu? Mume anasema kwamba mume anauma bwana. Kama huyo mke mdogo anayajua sana mahaba, mbona hakuolewa na baba mtoto wa kwanza? Hebu mpumzisheni dada wa watu bwana.
Okay.
Anasema kwamba watu wanavyomwataki huyu mdada na mume wake wamemchukua, WCB wanamwataki, Juma Lokole anamtukana, mume anauma bwana.
Yeah. Okay.
Kwani Queen Darleen ndo anajua mahaba? Kama anajua mahaba, kwa nini asingeolewa na baba mtoto wake wa kwanza?
Yeah, Queen Darleen anakuambia yeye alibebeshwa mimba akiwa bado shule.
Ndio yule mtangazaji yule.
Yeah.
Mtangazaji sijui wa radio gani, sijui Clouds.
Si kwa ni nani yule nishamsahau.
Okay.
Sasa kitambo sana nakwambia.
Tambo sana. Unaona? Mwingine anasema kwamba rudi kwenu, kwani si kwenu, anasema kwamba kwani si kwenu. Kwani si kwenu utapata gari kwa mwingine. Anasema kwamba mwenzetu huyu anaogopa kudai taraka. Ataweka wapi sura yake Magomeni? Anasema kwamba yani atachekwa zaidi ya anavyochekwa nao. Tunamuita mbumbumbu wa magari. Azidi kwamba azirudi kwao atakuwa salama.
Azirudi. Akirudi kwao atakuwa salama.
Ndo azirudi kwao.
Da, Kiswahili kigumu sana.
Anasema kwamba azirudi kwao atakuwa salama. Instagram na kwa Bwana Isihaka atakuwa Sabra Midoti. Sijui nini.
Yaani ni ngumu kumuelewa.
Kuna mwenye kwamba Mungu atamsaidia kwani kila jambo ni mipango ya Mungu. Kunaweza kwamba anajikaza sana huyu mdada, Mungu ndo anajua, lakini Mungu hamtupi mja wake. Inshallah one day atasaidiwa.
Okay. Okay.
Kunaweza kwamba mambo hayawezi alafu ana umaarufu, kwamba mambo hayawezi alafu hana umaarufu. Watu tunaona katamba bwana, watu tukaona katamba bwana, ajikaza lakini sio mbaya, sio kwa ubaya.
Okay.
Huyu anamaanisha nini huyu? Kwamba Sabra mambo hayawezi alafu si hana umaarufu, alafu mambo kwa ajikaze sio mbaya.
Hana umaarufu, mambo hayawezi. Okay, kwa maana yake hana jina, lakini asili ameshakuwa na jina, maana watu baada tu unajua WCB kidogo ina nguvu eh. Baada ya Queen Darleen kaolewa, lakini kaolewa mke wa pili, mke wa kwanza anataka kumjua, wakawa wamemjua ni Sabra. Mpaka sasa hivi, na huenda zamani kwa hatajulikani, tusingemjua hata sisi, umeona?
Okay. So kumbe ukiwa na umaarufu alafu mambo ukiyaweza, mwanaume unamwacha mke wako wa kwanza.
Mapema sana.
Huyu mwingine anasema kwamba she is right. Mapenzi ya kweli si ya kuonesha kwenye mitandao na vishindo vingi, huo ni ulimbukeni.
Na sio mapenzi.
Kunaweza kwamba Isihaka alisema huwa anamposti kwenye akaunti yake ya mkewe, itakuwa yeye ndiyo kaandika hivyo. Kuna sasa kwamba anasema kwamba Isihaka alisema huwa anaposti kwenye akaunti ya mkewe, so itakuwa yeye ndo aliandika hivyo na wala sio Sabra.
Isiaka na wala sio Sabra.
Kuna sasa kwamba maskini anatia huruma kweli kweli. Kuna sasa kwamba nyie hamjui wanaume, kwamba nyie hamjui wanaume. Usikute anamwambia huku nimefuata mtoto ila nakupenda wewe mke wangu. Achana na viumbe wanaoitwa wanaume.
Okay, kwamba anaweza anabembeleza kwamba mke wangu bana, mimi si unajua umri umeenda, mke wangu mimi sina mtoto mpaka sasa hivi miaka 38, naelekea 40, kwa nini usiniruhusu nikapata mtoto?
Wanatuogopa.
Lakini nakupenda sana Sabra. Tazama nilivyokuwa nateseka kipindi nakuja kwako. Tazama nilivyokuwa nalia. Kwa naomba unielewe mke wangu.
Tumetafuta mtoto miaka mingapi?
Miaka mingapi? Niruhusu tu mke wangu. Mimi nakupenda. Wewe ndo yai kwangu. Wewe ndo keki nini ile nini?
Wewe ndo pancake.
Pancake.
Wewe ndo Nutella pancake.
Wewe ndo mwanamke wangu wa pekee Tanzania. No one, no one. Sasa unajikuta hapo anasema kweli ananipenda. Unajua, alafu unajua unamlia target. Unajua sisi wanaume tuna ni wajanja wakati mwingine tunasema unamlia timing kwamba huu hapa muda unamwambia hata saa moja, saa moja hivi mke wangu ukitaka kulala leo nahitaji kuongea nawe kwenye simu. Alafu unaweza kumwambia kumaliza kazi zako zote ukiwa free kabisa, ni check nitumie message nitakupigia mke wangu, sijali mke wangu, nakupenda sana mke wangu. Usisahau eh. Hata yeye anasema leo mimi nataka kuniambia mume wangu, alafu anaanza kumwambia maneno kama yale. Anajiona dunia ameibeba mke wangu. Sio unajua wewe ndo malkia. Nimekupenda kitambo. Kwani mimi Queen Darleen kwa simuoni? Nilikuwa namuona toka zamani lakini sema tu nahitaji kupata mtoto. Mimi nakupenda wewe. Utaona tu nikishapata mtoto nitakavyopiga mita 200 kurudi kwako. Kwa mwanamke anapata faraja, asema nakupenda sana Isiaka wangu. Ya lala unono mke wangu, nakupenda sana. Sisi hatuna maneno mengi. Inshallah Mwenyezi Mungu atatubariki, na tuombe dua tu mke wangu. Mambo yanaisha pale, kwa anakuwa anapata burudani, mtoto wake analala kwa furaha, maisha mengine yanaendelea.
Kumbe mwamba ndo anazama mazima.
Hapo akishamaliza hapo asema nimeshaamua. Wiki nzima upigwagi simu. Unafurahiaga tu kwamba shai kuniambia kwamba hivi na hivi na hivi.
Kuna mmoja anasema kwamba ukewenza wataka moyo jamani. Kuna sasa kwamba huyu naye asituchoshe. Kuna sasa kwamba anateseka sana huyu mdada. Kuna sasa kwamba wacha sie tutambe. Kuna sasa kwamba haya ndo mambo tunayotaka, sio mnapooza kama mkojo wa mgonjwa, mnatupa tabu sisi. Kuna sasa kwamba mapenzi yameishia, mapenzi yameisha dada, ndio maana ukaletewa bi mdogo. Kuna sasa kwamba alikwambia umtagi Juma. Kuna sasa kwamba akaya tulie, maana mtoto akizaliwa baba atataka kuwa naye muda wote. Sasa ndo atajua kuna kupendwa na kupendeka.
Okay.
Mtoto akishazaliwa hapo ndo hatari.
Mambo aga yanabadilika.
Kuna sasa kwamba huyu Sabra anahangaika maskini. Ni heri angekaa kimya, lakini hivi anavyoropokwa sio kitu. Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.